Wasiopungua neno wakati wowote, wana kicheko kila wakati, wana nderemo na vifijo. Basi mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua na stahili kuabudiwa hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua kwa kulifunua kusanyiko ambalo linaishi kabla ya wazo la wewe kuumba chochote. Baba, tunasikia furaha kwamba ule utumishi mgumu haupo tena, shida na taabu hazipo tena, bali kuna raha peke yake. Tunashangilia siku ya leo kwa ajili ya wema wako na baraka zako, kwa damu yako. Imekuwa naomba utangulize sadaka ya shukrani kwa ajili ya kufunuliwa kusanyiko linaloishi kabla ya wazo la Mungu Baba kuumba chochote. Tanguliza shukrani hapa. Sadaka yako yote unayokuja nayo ni shukrani kwa Mungu. Lete. Ya hiyo usiutaandika baadaye. Wewe mradi umeelewa. Mradi umeelewa.
Pokea shukurani za moyo wangu, Mungu Baba, ninakushukuru wewe. Pokea shukurani za moyo wangu, Mungu Baba, ninakushukuru wewe. Kwa mahali pazuri ulipotufikisha kanisa lako, tunasema asante sana. Tunaishi kabla ya wazo la Mungu kuumba chochote. Baba yetu tunakuinua. Pokea shukurani za moyo wangu, Mungu Baba, ninakushukuru wewe.
Hiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho. Ni wa kwanza na wa mwisho. Na tumesha kwenda mbele ya wapi? Ya mwisho. Sio, naelewa hapo? Aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, yani wameokoka lakini sio. Yaani matusi unayotukanwa anayajua, bali ni sinagogi la nani? La Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ila gereza ndio limeshafunguka tayari. Tazama. Haya, 11 anasema uwe mwaminifu nami nitakupa taji ya uzima. Umepokea tayari hiyo. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili. Kwa hiyo kulikuwepo wanao sema wameokoka, kwa sababu kwa lugha ya kitabu Wayahudi maana yake waliokoka, sawa? Waliokoka, lakini sio. Walikuwa wanakutukana, wanakutukana, wanakutesa, tukana, ila hawatakutukana tena, hawatakutukana tena, maana wao ni sinagogi la nani? Alafu Kuwepo kutupwa wapi? Gerezani. Kutupwa gerezani, ila gereza liko wazi rohoni na wazi wazi. Siku hizi alisema uwazi uliofunuliwa, nasema wazi wazi gerezani, ila gereza limefunguka, limefungua wote waliofungwa. Alafu amezungumza habari ya sikio, naenda na macho na akili. Sasa ni hivi, ukweli au kweli ni kwamba sinagogi la shetani ilikuwa sio rahisi kulijua kwa sababu zifuatazo. Mahali nilipoanzia jana, ingawaje hatuko jana, tuko leo. Unakumbuka kabisa kwamba nilikwambia hivi, yeye Adam alifikiri ameletewa tunda na nani? Na Hawa. Alifikiri anayeongea naye ni nani? Ni Hawa. Kwa sababu katika Mithali 13:2 nilikwambia sio apple wala sio chungwa, bali ni kwamba Hawa alikubaliana na maneno ya nani? Ya shetani. Halafu Adam naye alipokubaliana na maneno ya mkewe, na yeye akageuka nani? Shetani. Kwa hiyo walivyoanza kuzaa watoto wakazaa mashetani, na wao wameshakuwa mashetani. Alafu nikakusomea Mathayo 12:34 inayoonyesha kwamba mpaka kizazi cha tatu bado walikuwa wanaitwa uzao wa nani? Wa nyoka, uzao wa mashetani. Kwa hiyo basi, ili sinagogi la shetani ulikuwa huwezi ukalifikia kwa sababu wao walikuwa wanajua kabisa uumbaji wote uliopo ni wa nani? Ni wa shetani, na wao ndio walikuwa wanalitawala, na pia wao ndio walikuwa wanatawala nini? Uumbaji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishi kwenye uumbaji wa nani? Wa shetani, kwa sababu Mungu alishanyang'anywa uumbaji, ndio maana ameamua kufuta. Kwa hiyo chembe chembe zilizotokea pale katika bustani ya Eden mpaka leo zilikuwa bado ziko ndani. Kwa hiyo kufikia sinagogi la shetani ilikuwa sio rahisi, ilikuwa lazima tutoke kwenye uumbaji tuende kabla ya wazo la kuwepo nini? Uumbaji. Kwa hiyo waliokuwa wanaenjoy ni wale waliokubaliana na nani? Na shetani. Ukisha kukataa uumbaji ilikuwa lazima umpige. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno kwamba sasa hata waliokuwa wanaenjoy maisha sasa yanawaenjoy wao, ila wewe ambaye umekubali kuhamia kabla ya wazo la kuumbwa chochote, wewe sasa ndio unawacheka hawa waliokuwa na kutukana. Na amesema wakiwa kwenye sinagogi la shetani walikuwa wanasema wao wamefanyaje? Wameokoka, lakini sio. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujua kanisa ni lipi na dini ni ipi. Ilikuwa ni vigumu. Sasa Mungu Baba mwenyewe ndiye ameamua kuja kututofautisha. Kwa hiyo hilo tu, kwa sababu kulikuwepo na nini, anasema gereza. Unatembea huko nyumbani kwako, unakula na familia, lakini uko wapi? Gerezani. Aidha akili imefungwa au imeibiwa. Mangapi? Mawili. Unafikiri una biashara, kumbe biashara huna, imeibiwa au imefungwa. Sasa gereza limebomoka, sema imekuwa. Kwa hiyo kwa hayo mawili ndio nataka umwambie Mungu asante kwamba kabla ya wazo la kuumbwa chochote, yote mawili hayapo. Sinagogi la shetani halipo, wala waabuduo katika sinagogi la shetani hawapo, walioko gerezani hawapo, walioibiwa akili hawapo, waliofungwa akili hawapo, na wanaoiba wenzao hawapo pia. Kwa naomba upaze sauti, mwambie Mungu ninakushukuru kwa hapa uliponiingiza kwa kweli. Mwambie Mungu asante. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Mungu ametutendea, ile means, njia iliyokuwa inatumika uumbaji, Mungu ameamua kufanyaje? Kuifuta. Sio tu kwamba tumeachana nayo, amefanyaje? Ameifuta.
Na ameianua kabisa, maana akiifuta hata vumbi au harufu inaweza kubaki. Ameanua kabisa. Mwambie Mungu asante Baba kwa neema yako, nalibariki jina lako na kulitukuza. Jina linalostahili kuabudiwa hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kutukuza kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umeyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Baba, nakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Nina furaha ya ajabu mno kwa ajili ya haya ambayo umetutendea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Ni wewe uliyetenda haya, bila wewe Baba tulikuwa hatuwezi. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako wa ajabu. Limekuwa. Ngoja nikupe ushuhuda. Jana kuna mmoja pale alikuwa anatuma sumu na mwingine alikuwa huku nyuma. Wakati naombea taifa wakatuma, nikasema leo siombei sumu leo, kwa sababu ni ibada ya kuhamia wapi? Na nimekaa kwenye kiti kimya, wala nikaacha. Nikasema nyie endeleeni, mimi wala siwaangalii. Unanielewa? Kwa sababu nilijua kabisa tumehamia wapi. Nilisema Mungu acha wahangaike hao. Sasa ukisoma katika Isaya 42:18, kuna maneno ambayo Mungu mwenyewe aliyatamka niyasome, ambayo yamekuwa yakisumbua kanisa kwa sababu ya hali halisi ambayo ilitokea pale katika bustani ya Eden ya uumbaji kufanyaje? Kubadilika. Ndio maana Mungu ameamua kufutilia mbali. Anasema sikilizeni enyi viziwi. Kwa hiyo masikio ilikuwa hakuna. Ndio maana kule amesema mwenye sikio na afanyeje? Na asikie. Kwa sababu pale alikuwa anasema sikio hamna. Anasema tazameni enyi vipofu. Kwa hiyo macho ilikuwa hakuna. Mpate kuona ni nani aliye kipofu. Yaani ukisoma hapa ndio unaona kilichotokea katika bustani ya Eden, kilichobadilisha uumbaji. Ndio hali halisi, ndio Mungu alipokuwa anatuona. Ndio maana aliona sasa atakosa hata moja. Kwa sababu uumbaji wa masikio ulikwenda mikononi mwa nani? Kwa shetani. Uumbaji wa macho ukaenda mikononi mwa shetani. Hata uumbaji wa akili. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu afute uumbaji. Lakini amefanya kazi kwanza, yani ya kusakatua dunia na ulimwengu. Ila akifanya hivyo tusidondoke. Kwanza aliamua nafsi zote zifanye nini? Ziokoke. Whether wanajua au hawajui, akaamua nafsi zote ziokoke. Akaamua kusamehe bure, ili akifuta uumbaji iwezekane. Maana bila kufanya hayo mawili kwanza ilikuwa haiwezekani. Na yeye mwenyewe akaamua kubadilisha mtizamo, aje akae kwenye uchafu kabisa bila kujali, katikati yetu. Ukitaka kujua kwamba anaishi katikati yetu, ushuhuda ambao nimeupata jana na nimemuona hivi. Kumbe kuna wengi wanakuja huku sisi tulikuwa hatujui. Yuko baba mmoja dalali mkubwa sana hapa mjini, alikuwa kitandani miaka hii. Alipoangalia ibada kupitia Star TV, akashtukia ananyanyuka, wakati alikuwa kitandani miaka na ni swala tano. Unajua swala tano? Kitandani miaka mingapi? Alikuwa haendi choo, sijui alikuwa anaishi. Saa hiyo hiyo akaomba kwenda choo. Jana nimemuona. Lakini hilo imewezekana kwa sababu Mungu anaishi wapi? Katikati yetu. Ndio maana imebidi sasa atuondolee kilichokuwa kinaleta shida, inaitwa nini? Uumbaji. Kwa sababu hata huyo walikutanika kupitia nini? Uumbaji. Hata wewe kilichokuwa kinakukawiza kuelewa na kuchukua hatua ni uumbaji. Ila tulikuwa tunasema tu uumbaji uliofunuliwa. Kumbe ukishatamka uumbaji wako humo humo. Unasema uumbaji wa watakatifu rohoni, na wao wako humo humo.